Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, ni mimi Ahmed Kandauma na huu ni Weledi bila shaka. Leo nipo na ndugu yangu Ustadhi Nurdin Saidi Kingalu.
Naam.
Ama kwa hakika, moja katika nukta za weledi bila shaka leo, mimi ninatamani, kuna wakati ninapata dhiki, ninapata tabu, ninapata huzni na dhiki ya nafsi yangu na nini, mambo yaendi, na ndio ndugu zangu wengi, kuna mambo nafika wakati mambo yaendi.
Naam.
Dua gani mimi nikiisoma inaweza kunitoa katika hatua moja katika kunikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Turudi kwa Nabiullah Yunus alipoingia ndani ya tumbo la samaki mkubwa, wengine wakisema nyangumi, wengine wakisema chewa, lakini alimezwa.
Naam.
Nini alifanya? Ule ni mtihani ule.
Ndio.
Alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnasue katika mtihani ule.
Ndio.
Sasa na sisi tuchukue kile alichokifanya ili na sisi tunasuke katika mtihani.
Do.
Alifanya nini Nabiullah Yunus? Unajua alichokifanya?
Ah, sijajua nini amekifanya.
Alifanya hiki, alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Allahu Akbar.
Subhanallah, maneno makubwa haya, maneno na faida kubwa sana.
Allahu Akbar. Ndio.
Chukua faida hizi mbili.
Ndio.
Kwanza maana yake, sema la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe Allah.
Ndio. Ndio. Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanaka, umetakasika.
Ndio.
Inni, hakika yangu mimi, kuntu minadh-dhalimin, nilikuwa ni mwenye kujidhulumu.
Ndio.
Faida ya kwanza, haya maneno ni kujishusha na kutaka toba mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Allah.
Ayumkini mtihani unaopitia hedha, kuna jambo Mwenyezi Mungu alikasirika nawe,
Ndio.
basi unamfurahisha Allah tabaraka wa taala kwa kurudi kwake.
Allah.
Ambia la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe Allah, mimi wanadamu tu nimekosea.
Ndio. Allah.
Subhanaka, utakasifu ni wako. Unaona Allah unavyomtakasa Allah, atakosa kufurahi shekhe na maneno mazuri, atafurahi.
Allah. Atafurahi.
Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni mwenye kujidhulumu, nimekosea Allah, niondoe katika mtihani huu.
Allah. Ndio. Ndio.
Faida ya pili, haya maneno ni utakaso wa Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimtakasa na ukamsifu, basi Allah tabaraka wa taala anafurahika nawe. Mwenyezi Mungu anapenda kufurahishwa, Mwenyezi Mungu anapenda kutajwa, ndugu zangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya maneno mtu atakavyoyatamka, basi itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako na itakuwa ni sababu ya kumfurahisha Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio.
Basi papo hapo Allah tabaraka wa taala atakuondolea mtihani huo. Na kuongezea katika hilo, baada ya kutambua na kufanya hivyo na kulitamka hilo neno, basi na kuongezea na hii salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam.
Allah. Ndio. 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 Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna kiumbe bora zaidi ya Mtume Muhammad?
La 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 la.
Kiumbe gani ambaye Allah alimsifu akamwambia innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema.
Allah. Allahumma salli wa sallim. Ndio.
Ile tabia mtume yuko juu yake, ukamsifu ukamwambia Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim.
Naam. Allah.
Mwenyezi Mungu, nimekwama, ninasoe. Kwa vitu hivi viwili, Sheikh Kandauma, unanyanyuka.
Ndio. Naam. Asante. Kwa vitu hivi viwili unanyanyuka.
Naam,
Mimi navifanyia kazi ili ninyanyuke, na wewe kavifanyie kazi ili unyanyuke.
ili unyanyuke
Huyu ni Ustadh Nurdin Saidi Kingalu. Mimi ni Ahmed Kandauma na huu ni Weledi bila shaka.
bila shaka.
Asante sana, asante sana, shukran.
Shukran sana. Amin.